Haya, kuna huyu ameuliza, anasema swali lake, inafaa kuswali kwenye msikiti ambao mbele yake kuna kaburi la kiongozi fulani? Kwenye msikiti wa muhimu kuswali katika msikiti ambao kuna kaburi.
Alhamdulillah, Mtume saa sallam ametekeleza, amefundisha umati wake, na tangu yeye saa sallam yuko Madina na sahaba wamefuata njia hii. Misikiti na kaburi Waislamu yuko tofauti, lakini mtu kuchanganya msikiti ni msikiti, kaburi Waislamu ni kaburi Waislamu, yuko sehemu maalum Waislamu wanazikwa. Maana Mtume kama mtu atakukumbuka akhira, anaambia nenda mzuru kaburi, itakumbusha siku ya Kiyama, na unamwambia dua hao maiti Waislamu ambaye mtangulia mbele ya haki. Kuzika watu ndani ya misikiti au ndani ya nyumba au watu wengine wanamzika babake ndani ya shamba lake, hii kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shamba na shamba, nyumba na nyumba, misikiti ni misikiti, sehemu ya kaburi ni sehemu ya kaburi. Sasa kila mtu kama anamzika babake nyumba yake au msikitini wake au shamba lake au basi tutakosa ile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyeni ziara kwa kaburi ile ukumbushe siku ya Kiyama. Tutakosa hii hikma hii kwa Mtume. Kwanza hii. Ama misikiti yuko ndani yake kaburi. Mtume amekataza katika hadithi, anaambia mtu sallallahu alaihi wasallam, usikalie kaburi na usisali kuelekea kaburi, la tajlisu ala alqubur wala tusallu ilaiha. Mtume yeye amekataa sallallahu alaihi wasallam. Nahi hii, kukataza hii ni haramu, nahi tanzih ni makruhu. Ulama wamekhtalafiana kwa masala hii, hakuna ijmaa katika masala hii, isipokuwa wamekubaliana kitu moja, kama ndani ya kaburi mzika maiti na mtu anaenda kusali kule, anaamini sala ya misikiti hii ina thawabu zaidi kuliko misikiti mingine, kwa sababu kaburi yuko hapa ndani ya misikiti hii, hii itakuwa ni kufuru, ni haifai. Na sidhani kama Muislamu anaamini hivi. Sijui umeelewa vizuri sana mwanangu. Lakini kama misikiti kaburi iko ndani yake, yani ndani tunakusudia
Mbele.
mbele, iko A na B mbele. Msikiti kiwanja yake imeishia hapa kwa mujibu wa hati ya serikali. Kiwanja nyingine inafuata yuko makaburi. Hapa husiani, sala zako ni sahihi, ukatazo na Mtume na ulama ambayo wametafsiri hadithi haingii. Kwa nini? Unasali ndani ya misikiti kiwanja yake hakuna kaburi, isipokuwa kaburini yuko kiwanja ya pili jirani, hapa hahusiani. Lakini kama misikiti yuko ndani ya kaburi ya
Yaani ndani ya kiwanja cha msikiti.
kiwanja ya misikiti, kaburi yuko ndani ya kiwanja ya misikiti na yuko ukuta ya misikiti, kaburi iko mbele. Ulama rahmatullahi alaihim wote, jinsi nimesoma, jinsi nimeona, kuna mmoja anasema sala zako batil, wote wanasema sala ina karaha ni makruh, na wengine anasema madamu yuko ukuta msikiti inakuzuia sala zako wewe haina shida, umeelewa?
Na kwa makruh.
Lakini kama msikiti ndani ya msikiti mihrabu hapa hapa, yani unasujudu ni mbele yako kaburi, hapa anasema ni makruh. Lakini nje ya msikiti, hata kiwanja ya msikiti iko ukuta, sala ina karaha. Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi, Sheikh Al-Albani, Ibn Uthaymeen, wote wanasema, muulize swali Sheikh Al-Albani, Ibn Uthaymeen, wote anasema madama msikiti iko hapa na hapa inapita njia watu kupita, kaburi iko kule, hauhusiani. Au yuko ndani ya msikiti, kaburi moni yuko nje ya ukuta msikiti, anasema sala zako sahihi. Lakini wote wanasema bora kaburi asizikwe ndani ya msikiti, sio tabia na culture ya Waislamu. Sasa ushahidi umpata wapi? Maana mara nyingine napenda kuweka ushahidi. Wanasema Aisha radhiallahu anha, Mtume amezikwa chumba ya Aisha. Watu wengi Wanaelewa vibaya, wanasema Mtume amezikwa ndani ya misikiti yake. Mtume hajazikwa ndani ya misikiti yake, amezikwa ndani ya chumba wa Aisha radhiallahu anha, na chumba wake ya Mtume ilikuwa pembeni ya karibu na misikiti, yani bila yuko ukuta tu, ilikuwa chumba 9, ndio Hujurat, mpaka sura mzima imeshuka Hujurat. Mtume amezikwa pale pale. Sasa ulama wanasema Aisha radhiallahu anha chumba yuko kaburi ya Mtume hapa umegawa, yeye kule ameishi kule hajahama. Maana Umar radhiallahu anhu wakati kabla hajafa amependa yeye azikwe pembeni ya Mtume na Abubakar. Na Abubakar amezika na Mtume, na yeye kaomba azikwe pembeni, yani uwe yeye na Abubakar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamtumia mtoto wake Ibn Umar asema, muombe Umar mama Aisha namba ruksa hii, manake chumba yake. Sasa Umar anasema Aisha alikuwa anasali, kaburi ya Mtume ipo, lakini iko baina yao ni ukuta. Kama iko ukuta baina kaburi na misikiti, ni kaburi sio ndani ya misikiti, sala ni sahihi. Na sijaona ulama wanasema sala haram, isipokuwa sala haram itakuwa kama mtu anasali misikiti, anaamini misikiti na kaburi fulani, wali fulani, sheikh fulani, sharif fulani, maanake misikiti sala kwake inazidisha thawabu, hii itakuwa kufuru na hii haifai. Lakini awali hapo nimesema sio tabia ya Waislamu watu azikwe ndani ya msikiti. Allahu a'lam.